Lolote. Nimesemaje? Kabla hujajua usiombe lolote. Na ilikuwa natakiwa saa 9 kama na dakika 40 niwe mahali fulani, naomba nao tusogeze kidogo ili kwa neema ya Mungu nijiridhishe kwamba tumeelewa somo. Kwa hiyo nitakuwa nafundisha zaidi kuliko kuhubiri. Kwa hiyo kama kuna sehemu nimekuacha, usije ukaogopa kuniambia huko kwa hapo sijakuelewa, rudia. Sio dhambi, nitarudi. Kwa sababu lengo sio kumaliza kwa muda, lengo ni kuelewa. Na hii siri utakapoielewa, kuna vitu vingi vitafunguka maishani. Na zilifichwa kwa muda mrefu. Wakati wa zama za giza, kwa wale ambao mnasoma mwongozo wa Biblia katika wiki hizi, mmeona haya mambo tukielezewa. Wakati wa zama za giza katika Ukristo walificha Biblia kwa sababu waliamini kwamba ukileta Biblia kwa watu wakaijua, hutaweza kuwatawala fikra zao. Tunaanza kuelewana eh? Ukiona mtu ametawaliwa fikra na dini yake kwa kuwa manipulated, kwa kutawaliwa uwezo wa kufikiri, kwa hiyo anafanya vitu nje ya uwezo wake wa kufikiri sawa sawa, ni kwa sababu Biblia imewekwa mbali na yeye. Biblia ikiwepo kwenye maisha yako inakuweka huru. Kwa hata ukitoa sadaka, hutoi sadaka kwa woga, unatoa kwa kupenda. Ukiona mtu anatoa sadaka yake kwa vitisho, kwa woga, yuko katika utawala mwingine, sio utawala wa kimungu. Utawala wa kimungu unamwacha mtu awaze vizuri, awe na uhuru wa kuchagua, atoe kwa maamuzi yake, aje kwenye ibada kwa kupenda, sio kwa kutishiwa. Ukiona kuna vitisho, ni roho ya mpinga Kristo. Kwenye Ufunuo mwishoni kabisa, wakati dunia itakapokuwa inaingizwa kwenye maamuzi ya ibada, mpinga Kristo atatumia kulazimisha. Ndio maana anasema wasioipigia magoti ile sanamu wauawe. Kwa Mungu hutakuta popote akisema kwamba wanalazimishwa. Mungu anapenda uhiari. Haleluya. Ni kama kwenye ndoa, ukigundua kwamba mwenzako anakupenda kwa sababu anakuogopa, haina utamu. Yeye anajua ananifanyia hivi kwa sababu ya uoga, hiyo haina raha. Lakini ukijua anatenda kwa sababu ya upendo, ina furaha yake. Wewe unajisikiaje unafika pale nyumbani unatetemekewa, unaoshwa miguu na mikono yote, lakini kwa sababu ya uoga, huyu baba ataniua usiku huu, ngoja nimtakase miguu. Haina raha. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sasa shetani anaficha hizi elimu ili tusizijue. Na bahati mbaya pia katika mimbari zetu sisi wahubiri wote, wachungaji, wainjilisti, wazee wa makanisa, kuna saa tunajikuta tunawajengea watu Mungu aliyeko mbali kuliko Mungu aliyeko karibu. Ndio maana panauzwa vitu vya kiroho. Nikisema hivyo mnanielewa eh? Inauzwa. Mnajua kabisa unaweza ukaambiwa bwana nitakupa maji haya lakini inabidi ulipie 100,000. Yaani kana kwamba mimi ndio ninayemiliki Mungu, huyu Mungu wangu hawezi kuwa Mungu wako. Sasa hii siri ambayo leo tunakwenda kuitazama ikufungue kabisa, na ukitoka hapa ukaone matokeo. Usiwe ni mtu ambaye anaomba lakini haoni matokeo. Yohana 15 fungu la 7. Tutakuwa na mafungu kadhaa, kwa hiyo yaandike, mengine utasoma mwenyewe kule nyumbani. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kanuni ya kwanza, zingatia hiyo. Kwa hiyo ukasema tu nitaomba lolote, sema sharti ni hili: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Sasa hiki ninachokuambia, nenda ukatafakari zaidi, Roho Mtakatifu atakusaidia kufafanua na kuelewa zaidi. Nini maana ya kukaa ndani ya Kristo Yesu? Nikiambiwa nielezee kwa sentensi moja fupi namna ya kukaa ndani ya Kristo Yesu, maana yake ni nini? Ni rahisi namna hii. Ni kwamba kupitia Adamu, mimi na wewe tulikuwa ndani ya Adamu. Kwa kosa la Adamu ni kosa la kwangu. Kama hapo umenielewa, sema nimekuelewa. Adamu alipokula tunda mimi sikuwepo, ila nilikuwa ndani yake. Kwa hiyo kama angekuwa amekula tunda kabla sijazaliwa, mimi ningekuwa tofauti na yeye. Lakini amini baada, samahani. Kama ingekuwa amekula baada ya mimi kuzaliwa ningekuwa tofauti. Lakini kwa vile alikula kabla, ina maana tayari nilikuwa ndani yake kibiolojia. Wewe uliyekaa hapa, lile yai la mama yako ambalo liliungana na yai la baba yako ndipo ukazaliwa. Hilo yai hilo la mama yako hilo ambalo lilikutoa wewe lilikuwa ndani ya bibi yako akiwa kichanga kwenye tumbo la mama yake.
Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia hiyo? Ndio sababu ukipata wasaa utasikiliza somo ambalo tumelifundisha Jumatano iliyopita, nikiwa naelezea namna ya kuondokana na vitu vinavyokuvuta kurudi nyuma. Kwa sababu bibi wa bibi yako, hilo yai lipo tayari. Wanabiolojia hizi tafiti wanakiri haya maneno kwenye Biblia kwamba ni ya kweli. Biology ndio inashtuka sasa hivi inasema ai, kumbe kitu kipo. Yaani hivi tunavyoongea hapo ina maana kwamba wewe unayenitazama, mama unayenitazama sasa hivi hapa, yai ambalo litamleta mtoto mwingine wa kwako duniani ulikuwa nalo wewe, yani lilishakuwepo tayari, ndio linaendelea hivyo. Ndio maana wanabiolojia watakwambia kwamba kuna saa madaktari wanachunguza sema mayai yako hayapevuki, kuna changamoto ya kupevuka. Wameendelea kuchunguza, ni vitu vinatokea tangu huko. Chakula unachokula sasa hivi hapa kinaweza kuleta madhara positive au negative kwa vitukuu. Wakati ana mimba ya Samsoni akaambiwa usije ukanywa pombe wala zao la mzabibu, kwa sababu huyu ni mnadhiri. Mungu alikuwa anaendelea kulinda tangu huko nyuma, huko anaendelea kulinda, sema atatokea hapa. Kwa hiyo lazima chakula kiangaliwe zaidi, lazima awe makini. Tunapoongelea habari ya chakula ni kwa sababu kinaweza kuleta madhara mpaka kwa walioko huko mbele kabisa. Tuje kwenye matoleo ya zaka. Vivyo hivyo, matoleo ya zaka, unaweza ukatoa zaka leo kwa hekima na ujuzi wa kimungu ikaleta matokeo kwa vitukuu. Kitabu cha Ibrania sura ya 7 utasoma kwa muda wako. Wewe usiandike hii. Sura ya 7 utasoma kwa muda wako sura yote. Anasema hivi, naye Lawi anayepokea sehemu ya 10 na yeye hutoa sehemu ya 10. Anasema kwa kuwa alikuwa katika viuno vya Ibrahimu hapo alipokutana na Melkizedek. Usiende haraka hapa. Lawi alikuwa katika viuno vya Ibrahimu. Lawi ni mjukuu. Maana Ibrahimu akamzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo ndiye akamzaa Lawi. Ni kitukuu hata hivyo, sio mjukuu, ni kitukuu. Lakini nakwambia siku ile wakati anakutana na Melkizedek, katika roho Lawi alikuwa tayari ana exist. Kama nimekuacha sema rudie. Alikuwepo Lawi. Kimwili alikuwa hajatokea, lakini kiroho ndio maana nasema alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim baba yake hapo alipokutana na Melkizedek. Ndio maana wachungaji ambao wanaishi kwa kulipwa zaka nao hutoa zaka. Kwa sababu ukiambia mimi sitoi kwa sababu ni mchungaji, anakuambia Ibrahim baba yako wakati anatoa zaka na wewe ulikuwepo. Kwa hiyo na wewe ulitoa. Huwezi kukata huu mzizi. Inabidi uendelee. Unakula zaka ndio, lakini wewe toa. Kwa sababu ulikuwepo. Unaweza kunielewa kwamba kuna baadhi yenu mnaisikiliza mnasumbuliwa na vitu vilivyofanywa huko. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukia. Sasa anasema, je, pastor, ina maana hakuna tumaini? Tumaini lipo kwenye Ezekieli pia. Mungu akamwambia Ezekieli, mmeitumia mithali hii miaka yote mkisema baba amekula zabibu mbichi, watoto wakashikwa ganzi la meno. Anasema hamna haja ya kuitumia tena mithali hii. Kwa nini? Anasema kwa kuwa roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Ikiwa mwana atautambua uovu uliotendwa na hao, akatubu, akaungama, akageuka moyo, nitamponya. Kwa hiyo kuna vitu sio ukavimiliki kwenye maisha ukasema hivi ndivyo kwangu. Sharti la kwanza, kaa ndani ya Kristo Yesu kwa njia ya imani, kwamba kupitia Adamu mimi ninapotea, lakini kupitia Yesu Kristo mimi ninaokolewa. Akisema kaeni ndani yangu, anakuambia kata ukoo na Adamu, unga ukoo na mimi, ili vya ukoo wangu vikupate na vya ukoo wa Adamu visikupate. Haleluya. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kulimeza hili na kulielewa zaidi. Anasema kama uko nje yangu mimi, ukiomba vitu havitokei. Ila ukiwa ndani yangu mimi, alafu sio hapo tu, maneno yangu pia yakae ndani yako, hii ni nini ukiliweza? Anasema sasa hapo omba lolote. Sasa unasema mchungaji, bado sijakuelewa, nakaje ndani yake? Ni haki kwa njia ya imani ya kwamba kupitia Kristo dhambi zangu zote zimesamehewa. Usisubiri mpaka utangaziwe tangazo kwamba tangazo, tangazo, tazama dhambi zako zote nimezifuta. Usisubiri hiyo, amini. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zote na kutusafisha na udhalimu Wote. Shetani atakukumbusha, lakini mpe na wewe andiko, kama mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Kwa hiyo unapoita jina lako pale mbinguni, fulani bini fulani, sio wewe, anatokea Yesu Kristo. Nabii Zekaria akaonyeshwa kuhani mkuu anaitwa Joshua. Anasema nami nikamwona Yoshua akiwa mbele ya kiti cha enzi. Anasema ndipo nikasikia mshitaki shetani akisema mavazi yake ni machafu. Zekaria hasemi kwamba alimsingizia, anakuambia ni kweli na mimi nilimtazama kuhani wetu mkuu, nguo zake chafu. Unaelewa maana ya nguo katika roho? Ha? Ni matendo. Ndio maana mtu yeyote akisema kuna ndoto inanirudia, ndoto gani hiyo? Najikuta kila wakati niko uchi, usipuuze. Hiyo ni taarifa unakwenda kuaibishwa, omba. Na ikirudia mara kadhaa lazima ujiulize, hii ni ya ndizi na chakula au ni ujumbe wa kiroho? Maana usije ukaletea zile ndoto za ulikula vyakula usiku, parachichi, ndizi, changanya na karanga, alafu nasema nimeota. Ya kimungu iko tofauti kabisa. Nikaangalieni wote katika Biblia wakipata ndoto za kiroho zilikuwa zinawasumbua baada ya hapo. Sema nami nikahangaika, maana yake ni nini? Wengine nakwambia kila saa naona kama inanijia akilini, narudi rudi akilini. Ilipita lakini naona kama ni kitu halisi. Kwa sababu mavazi yake yalikuwa ni machafu. Sasa nikasubiria hukumu. Kwenye andiko hilo linasema ndipo nikamsikia Mungu akisema. Anamjibu shetani. Na ukikuta mazungumzo ya kiroho Mungu na shetani wanajibizana, usijiingize kujibujibu. Na kwa sababu ya kiroho usipende kujibiana na shetani, hutamuweza. Alimzini mama yetu pale Eden. Uko usijibu, acha jibiana na Mungu mwenyewe. Anasema ndipo Mungu akasema, je, hiki sio kinga nilichokitoa motoni? Unaelewa maana yake? Wale ambao mnapikia gesi hamwezi kuelewa. Tuliotoka kijijini ndio tunaoelewa. Tumetumia kuni. Hasa kwenye milima ya Upare kuna kubana matumizi by nature. Umeshafundishwa kubana matumizi hadi kuni. Wakati unachemsha kidogo pale, mama anakuambia maharage si yameshaiva, toa. Mnatoa alafu mnamwagia maji ili itumike lini au baadaye. Ndio hiyo Mungu anamwambia, je, hiki si kinga kilichotoka motoni? Kana kwamba Mungu anasema umemwona na mavazi yake machafu, kila kitu ni sawa. Anasema sikatai, ni mchafu kweli, lakini wewe ndio unamuona leo alikuwa anateketea huyu kwenye dhambi, nikaamua kufanya nini? Kumtoa. Kwa hiyo weusi wake unaouona nimeshamwagia maji tayari ili asiendelee kuteketea. Usiniletee historia za maisha yake aliyopita, nataka tuongee sasa. Unajijua. Tukaamua kuleta spirituometer hapa, tumulike kila mmoja na tuweke kipimo hapa, mkutano utapungua watu hapa. Unasema pastor, sikuelewi. Nenda kaangalia yule mwanamke mzinifu alivyokamatwa siku ile, wakasema apigwe mawe. Yesu akasema asiye na dhambi au wa kwanza kumpiga mawe. Alichofanya Yesu ni kuonyesha TV. Akaangalia chini akaanza kuandika. Kila mtu akichungulia pale anaona jina lake na msururu wa dhambi zake. Na sio za uongo, ni za ukweli. Kwa hiyo inabidi tu unaangalia namna hiyo, ukishaona ya kwako, alafu ukiona mwenzako naye ameangalia unahisi ameziona, kumbe kila mmoja anaona za kwake. Kwa hiyo inabidi waondoke. Na walipoondoka wote, Yesu naye anamuuliza yule mama, washtaki wako wako? Ni kana kwamba anasema wote na hao waliokuleta mnafanana. Unajua tumezoea kuwanyoshea vidole wenzetu wanaotenda dhambi kwa sababu wanatenda dhambi kwa staili tofauti na sisi. Yaani ndio ni staili tu, ila zinafanana tu. Haki ya Kristo, kaeni ndani yangu, msiende na mambo ya kwenu, kwa sababu ukienda na ya kwako kuna vitu vya kwenu, mikataba usiyoijua inakuunda, inazuia usisonge mbele, inazuia biashara isiende, inazuia ndoa yako inataka kuharibika. Usiende na hiyo, njoo kwa jina langu, kaa ndani yangu, ili tukitokea pale anayeuliza maswali ni mimi. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Ishia hapo. Kinachofanya usiogope hukumu ni nini? Ni matendo yako mazuri, haki ya Kristo Yesu.
Kinachofanya ujibiwe maombi ni matendo yako mazuri, ni haki ya Yesu Kristo. Inakwambia sharti maneno yangu yakae ndani yenu. Maana yake ni nini? Usisikilize maneno ya shetani au maneno yako. Jaza moyo wako maneno ya Mungu Kristo. Jaza ndani ya moyo wako. Kristo anakujazia hayo maneno ndio yatamke. Acha kumiliki udhaifu. Naona huu ni udhaifu wangu. Haya, endelea nao. Yesu amesema wewe mwenyewe kwamba ni wa kwako. Unaumiliki. Najua kuna dhambi unapambana nao, unajaribu kila siku kuishinda, inakupiga chini, kila siku inakupiga chini, unanyanyuka, inakupiga chini. Usikiri hayo maneno, ila sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Acha kuongea vitu vya kushindwa shindwa tu. Unaanzisha biashara, sema hapa nilipo pagumu. Tena kuna mwingine sema ni hapa kwa hawa watu walionizunguka kwenye biashara, nitatoboa kwa shida. Kinywa chako kitakuletea matunda. Utatoboa lakini kwa shida. Kutoboa utatoboa ila kwa shida. Lakini mchungaji wewe hujui tu, wanaonizunguka hapa kila watu wamenizunguka, kuna changamoto na nakubali zipo, lakini kuna andiko linasema, liko wazi kabisa. Anasema tauni haitakaribia hema, itakuja lakini itaishia pale pale. Kaeni ndani yangu. Wakati mwingine nimepigana vita ambavyo sio vya kweli. Kuna saa hutakiwi kuongea maneno mengi. Nisikilize hapa. Maneno mengi mengine unayoongea unampa taarifa adui vitu ambavyo hata yeye alikuwa hajui. Ndio anaanza kujua, oh, kumbe yuko hivi. Kumbe kuna hiki tena. Kuna saa nyingine nakubidi neno lako linakuwa tu rahisi. Mwambie, Yesu Kristo ukae ndani yangu. Pigana. Saa nyingine huna haja ya kuongea tu, pigana. Kaeni ndani yangu. Ndivyo anavyotuambia hivyo. Luka 11 fungu la kwanza anasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa lugha nyingine, hatujui. Siku moja nilikutana na mtu mmoja, na nashukuru Mungu pia yuko hapa. Ameomba sana, anasema mchungaji, lakini naomba naona mambo hayaendi. Nimefunga naona mambo hayaendi. Nikamwambia badilisha kuomba. Sasa nibadilisheje? Nikamwambia umetaja mengi, lakini sasa hivi badilisha ombi lako, mwambie Mungu nifungue macho nione. Unaweza ukajikuta unachoombea sicho. Unakazana kuziba bomba iliyopasuka, kumbe shida ni pressure. Utasema ninahitaji tu umwambie mtu mmoja akanijengee nyumba. Yesu angesema. Kwenye mkutano mkubwa angesimama, nani hapa anajitolea akamjengea Bartolomeo? Angejengewa nyumba nzuri, lakini angebaki na upofu. Macho yapate kuona. Sasa bado nasema mchungaji, lakini na maana kwamba kweli sisi hatujui kuomba. Tutaangalia huko mbele, lakini zingatia neno Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu ni mkweli, ukiomba unapata. Kwa hiyo ukiona hujapata, kuna mahali kuna shida. Hata mgogoro hatukubali kwamba kuna shida. Tunaendelea kusema kuna dhambi gani ambayo mimi nimefanya mpaka Mungu hanisikii. Sikio lake sio zito. Anakusikia vizuri. Lakini wewe umepewa redio, button ni ya play. Wewe umebonyeza stop, unataka usikie kanda inaimba. Na unagoma kabisa, mbona nimebonyeza? Swali, umebonyeza nini? Tukubali tusikubali, kuna mtu akiomba ni straight anajibiwa hapo hapo. Haina maana Mungu ana upendeleo, ila amejua bonyeze batani gani. Mgogoro sio utakatifu wa mtu. Labda mimi nina dhambi sana. Nani amekuambia kwamba watu wanajibiwa kwa sababu ya utakatifu wao? Nani ambaye anaweza akasema mbele za Mungu aliye hai akasema mimi sina dhambi? Yohana anasema asemaye hana dhambi ni mwongo. Mbona siku ile wakati yule mtu amesimama katika mlango wa uzuri, Petro aliwahi kabisa, watu walipoanza kushangaa, mbona niki alikuwa ni mlemavu na ametembea. Petro akawahi kabisa ili watu wasije wakampa utukufu. Akasema, jamani wanaume sikilizeni. Asema huyu hajasimama kwa sababu yetu sisi, ila ni kwa sababu ya ile jina la Yesu Kristo ambaye nyinyi mlimuona hafai, kwa jina lake ndio mtu anasimama. Msije mkatuangalia kama miungu hapa. Hapana. Na mimi natamani wote mjue hii siri ya kwamba andiko limesema ombeni nanyi mtapewa. Halitanguliwi, ukiomba unapata. Mgogoro ni kitambulisho. Stop kidogo hapo, nisikilize vizuri na Roho Mtakatifu akusaidie kufafanua hili. Kila eneo unaloingia, iwe ni kibiashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni katika masuala ya elimu, iwe ni katika kazi, iwe ni ofisi mpya unapewa, Ina utawala wa kiroho usioonekana, na lazima ukifika hapo uwe na nguvu kuliko huo utawala ili kudhibiti eneo. Habari ya kwako. Hujui ukoo ulikoolewa kuna milango gani? Huwezi kujua. Hujui huyo mwanamke uliomuoa kwao kuna milango gani? Huwezi kujua. Lakini kauli ya Yesu iko hivi, najenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa lugha nyingine kuna milango. Mwangalie jirani yako, mwambie umesikia. Na nitakupa ushahidi wa kibiblia tu hapa haraka haraka. Maana sio vitu vigeni vipo kwenye Biblia, ni kwa sababu tunaisoma kama gazeti. Kila eneo ukifika kuna territory yake, kuna utawala wake, kuna ambao wanajua kabisa umeingia, wanajua kabisa utaleta madhara kwenye utawala wao, lazima wakushambulie. Kwa hiyo kuna saa biashara yako inashambulia, mgogoro sio wewe. Kuna wakati mwingine hapo ulipo unaweza ukashangaa mtu anakuja na kutukana, anasema ananichukia, huyu mtu hakujui wala hahusiki. Yaani ile tu aliyokupa na wewe ukifungua macho ya rohoni ukaona hutahusika na yeye, hahusiki, ni kwamba tu unatikiswa territory, lazima itikiswe kidogo. Sasa hii milango inakuwa kwaje? Nakupa tu mafungo Biblia, wewe usiandike. Hii ni chemsha bongo ili uende ukaitafuta kwenye Biblia. Danieli alifunga siku 21. Mnakumbuka hiyo kitu eh? Wakati amefunga akaja malaika kumletea majibu. Wakati analeta ile majibu kuna maneno alitamka. Anasema tangu siku ya kwanza ulipotia nia kuomba tu. Anasema majibu yaliletwa. Anasema mimi nikaambiwa nikuletee majibu. Lakini wakati nakuja mfalme wa Uajemi akanizuia. Neno la Kiingereza ambalo limetumika pale, Kiswahili kimesema mkuu wa Uajemi, lakini neno la Kiingereza ni prince. Hiyo prince maana yake kwa Kiswahili tungesema ni said, ni mtoto wa. Kwa hiyo kuna mkuu lakini kuna mtoto wake. Anasema kwa wakati unakuja tu akanizuia, utajiuliza kulikuwa na mtawala tayari yuko kwenye kiti cha Uajemi. Yule mtawala ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha Uajemi kwa wakati ule alikuwa ni mtawala wa kimwili anayeonekana, ila kuna mtawala wa kiroho asiyeonekana. Kwa hiyo kila majibu yalipokuwa anakuja anasema akanizuia. Na usije ukajidanganya kabisa kwamba eti labda shetani hana nguvu. Anazo, ila Yesu ana nguvu zaidi kuliko shetani. Anasema akanizuia. Kila nikijaribu kuja amenizuia. Nikijaribu kuja amenizuia. Ehe, anasema ikawaje? Anasema ndipo mmoja wao wakuu wa mbele akaja kunisaidia. Anasema amekuja kunisaidia, hata hivyo pamoja na kunisaidia kwake nimekuletea majibu, ila ninarudi tena, tutamshughulikia. Yaani vita haijaisha. Ameshikiliwa huko, majibu yamekuja, ila narudi, tunaendelea kumwadhibu. Ukitaka kusema mchungaji hilo halinitoshi na kuongezea lingine. Mungu anaongea na Musa, anamwambia nitashuka, nimeona kilio cha watoto wangu, ninashuka na kuwaokoa. Anasema lakini nitaiadhibu miungu ya Kimisri. Kwa hiyo huwezi kutoka kwenye kifungo mpaka miungu inayoshikilia iweze kuadhibiwa kwanza. Haleluya. Sasa lakini mchungaji, leo tunaishi katika agano jipya, hii miungu bado ipo, ipo sana tu. Sana. Kwa kuna mahali unafika unaenda kuwekeza, cha kwanza hiyo eneo hilo miungu ya hapo, watawala wapo wanakuuliza, wewe unayekuja hapa kwetu ni nani? Una utambulisho gani kwanza? Umeingia kuoa kwenye mji fulani, wakuu hapo wanakuuliza, ni umekuja kuoa, hebu tukuulize kwanza identity yako. Tunataka tuone ID. Toa ID kwanza ndio tujue wewe ni nani. Hebu nikudokeze kidogo kingine kwenye Agano Jipya. Wakaenda watoto wa Skewa, walivyoona Petro ni Paulo anatoa pepo, nao wakaenda kutoa pepo, ila wakajichanganya. Wakaenda sema utoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Yaani hiyo tu inatosha kwamba huyo Yesu sio wa kwako. Na wale jamaa wakamjibu asema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, ila nyie ni akina nani? Identity. Unaenda na utambulisho gani? Na hapa ndipo ukipaelewa leo, hata kama ni kacha vingine vyote ukapaelewa hapa, kila ukikanyaga territory yoyote, haijalishi na nguvu za giza kiasi gani, unatoboa. Lazima. Unapofika eneo ukisema hapa ninapamiliki, hata kama ni kiwanja umenunua unakwenda kujenga, identity yako ni ipi? Kuna watu wameshaweka misingi kwenye nyumba zao hawajarudi hapo tena. Kuna watu wamejenga wameishia hapo kwenye linta, hakanyagi hata hakumbuki. Akitafuta hela kwa ajili ya kitu kingine anapata. Akiwaza tu kwenye ile nyumba kwamba afanye maendeleo pale, pesa haiji. Ila akiwaza kingine, kuna vitu viko hapo natakiwa uvielewe. Ndio maana Yoshua alipofika Yeriko, cha kwanza alimuuliza Mungu, tunapiganaje hapa?
Akatoka mwenyewe, hakwenda na watu wengine, akaenda peke yake akiwa anazunguka na hangaika, mji tunaingiaje? Akakuta mtu yuko mbele yake. Alipomuona wakasalimiana na akamuuliza swali, wewe ni upande wetu au upande wa adui? Jiulize, wanajeshi wote walikuwa wako kule wamejificha. Joshua yuko peke yake, anatafuta nini kwenye lile eneo? Anaanza kuangalia kuna mamlaka gani, tunakanyagaje hapa, tunapigana kwa namna gani? Anaanza kwanza hapo. Usije ukakodisha kibanda ukapeleka bidhaa, nenda kanyaga eneo kwanza, mwite Bwana hapo. Anamuuliza, wewe ni upande wetu au upande wa adui zetu? Utambulisho. Umesikia hiyo kitu eh? Identity. Alafu naye akamjibu akasema siko popote. Yaani kwa adui zenu simo na upande wenu. Sasa wewe ni nani? Anasema mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Sasa ina maana wao walikuwa upande gani? Iko hivi, angesema upande wenu, Joshua ndiye chief. Kwa hiyo itakiwa yule apokee komandi kwa Joshua. Tunaanza kuelewana sasa. Kwa lugha nyingine, Joshua alipojibia kwamba siko popote, kwenu simo, kwa adui zenu simo. Mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Joshua akajua anaongea na nani, akavua viatu haraka popo. Alafu akamuuliza, Bwana wangu nifanye nini? Yaani bosi ni wewe. Toa maelekezo. Haleluya. Toa maelekezo. Mwanzo 27 fungu la 18. Nataka uanze kuangalia utambulisho wako sasa kwa haraka haraka. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema mimi hapa. Unani wewe mwanangu? Ukishaandika hiyo nitazame. Hii story si mnaijua eh? Naongea na watu wana binadamu. Hii story si mnaijua eh? Ya Yakobo na Esau. Wa kwanza alienda pale kupeleka chakula alikuwa nani? Yakobo. Baba kabla hajatoa baraka anauliza unani mwanangu? Mungu kabla hajakupa chochote lazima akuulize unajitambua? Nisije nikakupa hela nyingi ukaenda kuongeza wanawake. Haleluya. Unani wewe? Ewe kwanza tuanze kuelewana. Wewe nani wewe? Haya. Angalia fungu la 19. Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu ili roho yako inibariki. Ukishaandika wewe nitazama. Hajasema ili unibariki. Eh? Anasema ili unibariki. Ili roho, kuna kitu kiko wapi? Ndani kisichoonekana. Hicho ndio nataka kitamka, vitu vinatokea. Haleluya. Lakini akadanganya utambulisho wake. Alipodanganya tu ikawezekana. Angalia fungu la 32. Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema mimi ni mwanawe Esau mzaliwa wako wa kwanza. Hapo tena amekuja Esau mwenyewe tena. Ndipo baadaye mzee Isaka naye anasema, nimeshadanganywa. Sasa kweli unapoingia kwenye maombi kuna kuomba vibaya. Andika Yakobo 4 fungu la 2. Yakobo 4 fungu la 2. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Cha kwanza hamuombi. Kuna watu unapiga magoti lakini mpaka unyanyuke, malaika mchukua maombi anajiuliza mpaka dakika hii hajaomba chochote. Mgogoro uko wapi? Anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Ukiona mwenzako anaendelea ukasikia roho inakuuma, usihangaike na maombi, hupati. Tayari umeshajiblock wewe mwenyewe. Mko pale kazini, tena hili ni jaribu kubwa sana kwa wafanyakazi. Uliye naye kapandishwa cheo pale pale, pop, roho inakuuma. Kwa hiyo hata maombi yako unapoomba pale, Mungu nitazame na mimi, unaomba katika viatu au umesimamia katika uchungu, hupati chochote. Jifunze kumshangilia mwenzako akifanikiwa. Nimesema jifunze kwa sababu sio rahisi. Kuna saa karoho kanauma, lakini kaambie uma tu, lakini nimeamua nitaenda kumpongeza. Na umpongeze kwa dhati. Anasema hamna kitu, mwaua na kuona wivu. Kuua katika kiroho hapa ni ile kuona hasira, sio kuchinja kabisa. Amuonee ndugu yake hasira, wewe ni nani? Na kuona wivu. Anasema wala hamwezi kupata. Yaani wenyewe tu mmekuzuia huwezi kupata. Alafu anasema mwafanya vita na kupigana.
Usije ukaomba mafanikio yoyote kama unamchongea mwenzako na kumharibu mwenzako. Usije ukatarajia maombi yako yatajibiwa. Kama wewe kazi yako pale ofisini ni kuchongea, unachukua maneno ya huyu unapeleka kwa huyu, unachukua hapo unapeleka kwa huyu. Ukisikia mtu anasifiwa fanya kazi vizuri, roho yako inakuuma. Usije ukaomba, hutoboi. Na kama Mungu anakumbusha hili, kabla ya kuomba chochote, nenda ukatubu kwanza. Maana anasema mwafanya vita na kupigana. Alafu nimesema wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Sasa kinachofuata ni nini? Baada ya yote haya ukipiga magoti, badala ya kuomba unanung'unika. Mungu, mbona mwenzangu daraja amepanda na mshahara umeongezeka, mimi niko pale. Mungu anakuambia sawa, ameshapanda. Sasa wewe una hoja gani? Mimi nimekosea nini baba? Hakuna. Sasa una hoja gani? Mungu, mbona ta uchungu moyoni mwangu? Yaani mpaka unamaliza kwa jina la Yesu amina, unaondoka. Malaika anasema nilikuwa niko busy kuchukua maombi yake, lakini mpaka aanze mpaka sasa hivi ni kulalamika tu. Hamna chochote. Ni kweli mume wako anakusumbua, mimi sikatai. Umepelekaje hoja? Hoja yako ni kulalamika. Baba, muone anavyonitesa. Sasa sawa, naona. Hoja nifanyeje? Tunaanza kuelewana sasa eh? Haya, endelea kidogo ile fungu la, tuendelee fungu la tatu. Anasema hata mwaomba, kumbe kuna wengine wamevuka hiyo level, wao wakajua kuomba. Tuko sawa sawa? Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa mgogoro hapo sio kuomba, ila mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kote nimeangalia kwenye Biblia mpaka nilikuwa wakati nakuja hapo njiani nikakumbuka niliwahi kusoma kuna vitabu viligunduliwa zamani kwenye mapango wanaita Nag Hammadi Library kule, waligundua vitabu kadhaa vya kale. Moja kitabu kimoja cha Wakristo wa kale kabisa kina maneno yafuatayo. Anasema yeyote atakayeomba bila kuwa na msukumo uliojificha ndani yake atapata anachokiomba. Nimejaribu kutafsiri moja kwa moja katika lugha ya mkoloni, lakini anasema without hidden motives. Wakristo wa awali walikuwa wanaamini hilo kwamba ukiomba ukiwa huna kitu kilichojificha. Yaani kuna watu wanaomba lakini lengo lake asema, Baba nipatie gari, nimechoka kunyanyaswa. Umesikia hiyo sentensi eh? Hiyo ndio hidden motive. Anasema kama kuna kificho ndani, ule msukumo wako wa ndani ni upi? Unataka nini hasa sasa? Kama ndio msukumo wako hupati kitu. Sasa watakoma. Mama umeomba kabisa, Mungu, ninaomba mfanikishe mtoto wangu aweze kupata ada ya chuo vizuri kabisa. Maana Mungu hata wewe unaona wananitazama kwa dharau. Hidden motive. Kwa hiyo issue ni dharau. Badala ya kumwambia Mungu kama vile Hana alivyomtoa Samueli kwa ajili ya ufalme, mfanikishe mwanangu afanikiwe awe daktari kwa ajili ya ufalme. Sio ili wajue na kwangu kuna dokta. Hidden motive. Kitu kimejificha. Kwa kabla ya kuomba, omba ombi la Daudi kwanza. Bwana unichunguze. Angalia kama kuna kitu ndani yangu hakiko sawa sawa. Kabla sijaanza kuomba Mungu, mimi ni mtu. Naweza nikawa na kitu ndani ambacho sijakiona. Nifungue macho nikione ili nikabidhi kwako. Kuna wengine bora Mungu hajajibu maombi yenu, maana angeyajibu mngekufa. Unasema sasa inakuwa kwaje? Okay, sikiliza. Yoyote mtakayemtendea na watu nanyi tendeni vivyo, kwa kuwa kipimo utakachopima na utafanya nini? Haya, umeomba Mungu amenionea vya kutosha, vunja viuno vyao. Na andiko liko pale pale, kipimo utakachopima na utafanya nini? Tena ikiwa kimejaa na kushindikana na kusukwasukwa. Ulimwombea vunjwe kiuno mmoja. Sasa ikiletwa kwa kushindikana na kusukwasukwa, cha kwako sio kuvunjwa, kinapondwa. Wewe unasema Mungu anasikia ile ombi, anaambia malaika peperusha, peperusha haraka ile ombi, peperusha, liondoe, liondoe. Sitaki limpate mwanangu, liondoe ile ombi. Litaniharibia mtoto hilo. Sasa Mungu ni kipi sasa mimi niombe? Andiko liko pale pale, heri wenye rehema maana watapata rehema. Anasema ameniumiza, ni kweli Amenitendea mabaya ni kweli, lakini Mungu, kwa vile umenirehemu, mrehemu. Kuna Mhindu mmoja anaitwa Sadhguru, si naweza sitamke vizuri, lakini ni kati ya motivator speaker wakubwa duniani, anakubalika duniani kote. Naona video zake nyingi. Ni mzee mmoja. Siku moja akaulizwa, wewe sio Mkristo? Anasema ndiyo. Je, Yesu ni Mungu? Anasema kwa sababu moja tu. Hizi zingine zote mimi hapana. Hiyo moja tu nasema sio kawaida. Sema ipi? Anasema anakata roho alafu anawasamehe watesi wake. Anasema hiyo sio roho ya kawaida. Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui. Anasema kwa hiyo tunasema sio binadamu huyo. Mungu atusaidie sana. Yaani baada ya hapa nenda piga magoti mwambie Mungu nibadilishe. Daudi anasema niumbie moyo safi. Kabla hajaongea chochote, umba moyo safi. Kuna baadhi, kuna nguvu tumepewa na Mungu, lakini kuna saa unaenda kuomba mpaka Mungu anasema ngoja nimsahaulishe, maana akitamka vitu hapa vitamrudia. Na vikimrudia nitapoteza mtoto hapa. Usiombe kama watu wa dunia. Kama unaandika hiyo na kuruhusu andika. Usiombe kama watu wa dunia. Kuna kuomba kwako wewe unavyoomba, alafu kuna watu wa dunia wanavyoomba. Ni tofauti, ni maombi mawili tofauti. Usiombe kama wao. Sisi hatuombi kama wao. Wao wana maombi yao na sisi tuna ya kwetu. Ngoja tu haraka haraka nikwambie. Unajua kule katika masuala ya uganga kuna kitu anasema kunuiza. Kunuiza ni maombi. Ila wanaomba kwa vitu vyao. Sasa usiombe kama wao. Sina maana kwamba usinuize. Wewe omba maombi yako ya kiroho lakini kwa staili ifuatayo. Yakobo 4:4. Enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Sasa hii sentensi ina maana gani? Kuna namna dunia inatafsiri mafanikio, tusije tukatafsiri kama wao. Mungu akusaidie sana. Iko hivi kwa urahisi kabisa, Roho Mtakatifu akusaidie hili nalo uweze kulibeba na kulielewa. Kama furaha yako imejengwa kwa vitu, wewe ni mtumwa. Maana siku vitu vikiisha na furaha yako imeisha. Kwa lazima furaha yako ijengwe kwa Mungu. Haleluya. Daudi kwa kujua hili anasema wenzetu wanajivunia magari na farasi. Anasema lakini sisi tunajivunia jina la Bwana. Kitendo cha kuwa na Mungu kikupe tabasamu yatosha. Usianze kufocus kwenye vitu, maana furaha yako ikiwa attached, imeshikanishwa na vitu, shetani ataviondoa vitu. Nenda kamuulize Ayubu, atakwambia viliondolewa vyote, lakini kila nilipoambiwa nimeingia hasara ya kondoo, nilisema jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana. Ndio anasema enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu. Yaani kana kwamba anasema dunia inazungumzia vitu na nyinyi mnazungumzia vitu. Vukeni hiyo level. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote. Kumbe ni mazidio. Sisi tumechukua mazidio tumefanya kuwa ndio makubwa. Fungu la 5 Yakobo 4. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure huyo Roho akaye ndani yenu hutamani kiasi cha kuona wivu. Yaani kuna saa kuna vitu unafanya Roho Mtakatifu anasema wangelijua hawa naona wivu, mbona wanakwenda kwa shetani? Huo ndio uzinzi wenyewe unaotajwa hapo sura ya fungu la 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Haleluya. Hutujalia sisi kitu gani jamani? Neema. Neema ni kupewa usichostahili. Ulipaswa kuchapwa ila akakufunika. Tena iliyozidi. Anasema kwa hiyo usema Mungu huwapinga wajikuzao bali huwapa neema wanyenyekevu. Endelea kunyenyekea. Endelea kunyenyekea. Endelea kunyenyekea. Mungu afundishe kinywa chako kunyenyekea. Maana hapo katika kunyenyekea ndipo neema inaongezeka. Usiombe kinafiki. Mathayo 6:7. Nanyi mko katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mungu sio mwalimu wa Kiswahili. Mtu unawaza sasa nikienda pale, unaongea unasema Baba, ngoja nikueleze kinagaubaga Mungu. Yaani Mungu hey.
Sikiliza hii. Kama kuna ombi linaloenda straight, ni ombi lililoombwa kwa ukimya wa moyo. Shh. Hata mwanampotevu wakati anarudi anasema nitarudi kwa baba, nitamwambia nimekosa. Si unakumbuka ile risala? Alijipanga. Mimi huwa nawaambia mtu ambaye anakwenda kwenye maombi anajipanga cha kuongea, hajaomba huyo. Huwa havipangwi. Inatokea pale automatic. Kwani ukienda kuomba unajipanga kwamba utalia machozi? Automatic. Inatokea automatic pale pale tu. Kuna lugha ya rohoni ambayo inagusa moyo wako mpaka unakosa lugha ya mdomoni. Na ipo kwenye Biblia. Kwa taarifa yenu niwaambieni, ipo kwenye Biblia. Machozi yoyote yana kodi zake ambazo Mungu anaelewa maana yake. Ipo kwenye Biblia. Daudi anamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umeyatunza machozi yangu kwenye chupa. Haleluya. Jitambue kabla ya kutambuliwa. Usiingie kwenye maombi kabla hujitambui. Wewe ni nani? Kama wale jamaa wasikia walivyoulizwa. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini ninyi hamjijui. Sasa naona ingia kwenye maombi hujijui. Sasa unataka ujijue kwamba wewe ni nani? Sikiliza haraka sana. Mungu alipokuwa anaumba kuna vitu kadhaa alifanya. Moja, kitu cha kwanza muhimu, Mungu alitoa amri kwa ardhi. Wakati Mungu anaumba, akatoa amri kwa ardhi, mimea ikatoka. Si mnakumbuka maandiko eh? Mimea ikafanya nini? Ikatoka. Lakini sio mimea peke yake. Katika Mwanzo 1:11 anasema Mungu akasema, nchi na itoe majani, nchi utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi, ikawa hivyo. Lakini cha pili, Mungu alitamka, alitoa amri, ardhi pia ikatoa wanyama. Fungu la 24 Mwanzo 1, Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa, ndege kitambacho na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Kwa hiyo wanyama pamoja na hiyo nini, wote kitambulisho chao kinatoka ardhini. Nipungie mkono kidogo. Simesikia wametoka wapi hao? Ardhini. Tuendelee kidogo. Ndege wa angani, Mungu akafanyaje? Mwanzo 2:19, Bwana Mungu akafanya kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndiyo jina lake. Ndege nao wametoka wapi jamani? Tuendelee. Maji. Mungu akasema, Mwanzo 1:20, Mungu akasema maji na yajae kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Alipohitaji samaki watoke, Mungu aliongea na anga au aliongea na ardhi au aliongea na maji? Maji. Anapokuja kuumba mtu, Mungu anajisemesha mwenyewe. Bado. Nchi na itoe. Najua tuna mafungu ya kutosha kabisa, akafinyanga. Si ndio hiyo eh? Ndio hiyo kwenye akili yako. Hicho kilichofinyangwa ni jumba tu. Lakini sikia maneno haya. Mwanzo 1:26. Mungu akasema na tufanye mtu. Haleluya. Alipotaka ng'ombe alitoa amri tu. Alipotaka samaki akaongea na maji. Alipokutaka wewe akajisemesha. Yo, Mungu atusaidie. Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Amina.
Haleluya. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa taarifa yako, Mungu ni baba yako.
Amen.
Mnafahamu kwenye kitabu cha Luka, hii inawapa haraka haraka hapa. Kitabu cha Luka wakati anapoelezea ukoo wa Yesu kwa mujibu wa Luka. Mnafahamu ni Luka ngapi? Mimi naendelea na hii. Ukishaipata tu niambie nimeipata. Usiangalie ya Mathayo, nataka ya Luka. Huyu akamzaa huyu, huyu akamzaa huyu, akamzaa huyu, utaniambia ni Luka ngapi? Kwa sasa hivi andika Mathayo 6:8. Basi msifanane na hao, maana baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. 20 na ngapi? Anasemaje hapo 23? Asante sana. Ukoo wa Yesu eh? Haya, hebu soma haraka haraka na dakika 5 tu nimalize. Haya. Soma ukoo wa Yesu anasemaje?
Na Yesu mwenyewe Akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu.
Ni fungu la ngapi umesema dada yangu?
La 23.
Haya, endelea. Mwana wa Yusufu, endelea.
Wa Eli, wa Mathati, wa Lawi, wa Melki, wa Yana, wa Yusufu.
Endelea. Ehe. Ehe. Ndio. Ndio. Unaenda 37 sasa. Sikiliza hapo 37.
37. Wa Methusela, wa Henoko, wa Yaredi, wa Mahalaleli, wa Kenani.
Wa Methusela, wa Enoko, wa Yaredi, wa Mahalaleli, wa Kenani,
38. Wa Enoshi, wa Seti, wa Adamu,
wa Enoshi, wa Seti, wa Adamu, wa Mungu. Hawajaelewa bado. Kwenye koo zetu tunauliza wewe ni wa nani? Ehe. Sasa kwa mfano mimi, wewe ni nani? Nasema David. David wa nani? Wa Azaeli. Azaeli wa nani? Wa Omari. Omari wa nani? Wa Kokole. Wa Kokole wa nani? Unaenda huko huko ukienda mwisho wa Mungu.
Haleluya.
Sasa turudi kwenye hili fungu sasa utaelewa sasa. 6:8. Basi mnapoomba msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Kwa lugha nyingine, huna haja ya kuelezea kinagaubaga, maana wewe ni wa Mungu. Kwa baba yako anajua tayari, na shetani hataki ujue kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Yohana 20:17, Yesu akawaambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Amen. Haleluya.
Kumbe huyu tunamuita Mungu ni baba yako na wewe pia. Tulipoteza kitambulisho. Ndio maana kwenye Yohana 1:12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa wewe hapo ulipo, ukitokeza katika maombi, nenda kama mtoto. Haleluya. Niulizeni swali, huyu mtoto wako uliye naye hapo, wewe uliye una mtoto wako anapohitaji kitu, hata akilia, si unajua kabisa kilio hiki ni cha njaa, kilio hiki ni cha maji. Ukienda mbele za Mungu kabla hujamsimulia yeye anajua. Kuna saa ukienda kwenye maombi mwambie tu Baba, unajua. Haleluya. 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 Ai, Mungu atusaidie sana. Neno aliwapa uwezo au mamlaka ni neno ambalo linamaanisha kwamba wewe unapoenda kuomba, unaomba kama mtoto na vitu vinatokea. Haleluya. Unaomba na vitu vinatokea. Nitazameni, achaneni na hiyo kitu hiyo. Hiyo nayo ni mamlaka yako umepewa pia. Anasema kwenye Biblia moja inaitwa Amplified Bible inasema, but as so many as did receive and welcome him, he gave the authority. Neno authority anasema ni power, privilege, right. Unapoingia kwenye maombi, nenda ukijua wewe ni mtoto, sio mtumwa. Huendi kubeg, huendi kubembeleza, unakwenda kuamuru. Sasa tukifika hapo sasa, mimi namwamuru Mungu, sijakwambia umwamuru Mungu. Biblia inasema atakayewaambia mlima huu ng'oka. Haleluya. Sasa kuna saa hapo unaomba, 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 lakini unachoomba sasa, yani Mungu haja, kuna vitu hujaambia uombee, kuna vitu umeambia uviamuru. Haleluya. Yaani kazi yako ni kuamuru mlima huu ng'oka. Ala, shida iko wapi? Tunahitaji ukiamuru uone saa hiyo hiyo kwenye ulimwengu wa mwili kimetoweka. Unataka saa hiyo hiyo ukisema mvua kimbia, ikimbie saa hiyo hiyo. Mungu anakuambia utaiamuru na utasikia matone yakiendelea, lakini ione kana kwamba haipo, ndipo itanyamaza. Haleluya. Haleluya. Mamlaka. Nakwenda kumalizia sasa. Mamlaka ni haki, ni utawala, ni nguvu. Unapoingia kwenye maombi usiende kinyonge nyonge. Kuna namna tunaomba siipendi, ila Mungu akikusaidia ukaielewa inakuwa vizuri. Nayo iko hivi. Baba, tu wadhaifu mbele zako. Jamani. Yaani hata damu ya Yesu haina kazi, bado udhaifu tu unao. Ndio maana alipomwambia Yesu tufundishe kusali, akasema ninyi mnaposali salini Baba yetu. Nikuulize swali, unajisikiaje mtoto wako anakuja kukuomba kalamu anasema mama ni mdhaifu mbele zako? Yaani unajisikiaje? Mtoto wako anakuja pale mbele kukuomba kitu anasema sina haki hata kukuita mama. Unajisikiaje? Sikia, lianzie moyoni mwako. Nenda kwa ujasiri ukipiga magoti, Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni baba, ninafurahi maana mimi ni mtoto wako. Nimekuja nikuambie mambo, tujadiliane kama baba na mtoto wake. Usiwe mnafiki, mwambie nina stress, nisikudanganye nina stress. Sio unaenda kujivunga vunga. Kuna mambo mengi lakini najua kwako kuna amani. Nenda straight, mwambie nina stress kabisa. Unakumbuka hapo nyuma amesema msiwe kama mataifa. Sawa sawa eh? Maana anasema baba yenu anajua hata kabla mjafanya nini? Hamja. Kwa hiyo straight, mwambie nina stress. Stress gani mwanangu? Mwambie usione hivi, huyu mume uliyenipa ni mzigo. Ila nimeamua kuleta. Huyu mke ananipa changamoto, nimeamua kuleta. Maana ukienda kinafiki, baba, unajua kama ulivyosema kwako tunatumaini, lakini moyoni una nini? Uchungu. Ni unafiki huo. Mwambie straight, mwambie nina stress, silali. Unaongea na baba yako.
Amina.
Hivi una habari kwamba ikiwa mtoto wako anaogopa kukuambia vitu ni hatari, maana atamwambia mtu mwingine asiyefaa. Kwa hiyo watu wanaenda kwa waganga ni kwa sababu hawana uhuru na Mungu wao. Akiniona atanichukulia hatua. Nenda straight. Mwambie Mungu, hapa nilipo mambo hayako sawa. Sasa Mungu atakwambia, na mimi nakukumbusha, wewe ni mwanangu, nimekuumba kwa sura yangu, kwa mfano wangu. Ikiwa katika kutamka kwangu vitu vinatokea, nenda ukawaambie mlima ng'oka. Kauambie mlima ng'oka kwa mamlaka. Nenda kauambie. Haleluya. Acha kulalamika, umekuwa mtu wa kulalamika. Omba hivi. Luka 11:2. Akamwambia msalipo, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Baba. Haraka haraka. Haraka haraka, mnaniruhusu nimalizie haya kwa haraka haraka. Ni Baba. Roho iliyo ndani yako inaonesha utambulisho wako. Ni aina gani ya roho uliyoko nayo itatuambia utambulisho wako. Mathayo 10:20, andika haraka haraka. Tumekubaliana ni haraka haraka. Mathayo 10:20. Kwa kuwa ninyi, anasema kwa kuwa si ninyi msemao, bali Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Umeitwa kujieleza ofisini kwako. Kuna kesi, kuna skendo, kuna chochote. Usijipange. Acha Roho wa Mungu aseme. Njoo ujieleze. Unaweza kuogopa, nitafanyaje? Nikifukuzwa kazi, watoto wataishije? Nani aliyekuambia ni watoto ni wa kwako hao? Sio wa kwako, ni wa Mungu. Kwa taarifa yako, Mungu hana wajukuu. Yaani wewe watoto wako baba yenu ni Mungu. Kwa wote mkienda unasema baba yetu. Watoto wako sema baba yetu, baba yetu. Kwa hiyo unataka kupambania watoto wa mwenyewe. Roho ataongea. Utashangaa unafika pale mbele unajieleza, wote watasikia mioyo yao inayeyuka ndani yao. Lakini mchungaji, kosa ambalo linaitwa kujieleza ofisini nimelifanya kabisa. Na mimi nakwambia ni kweli umelifanya, ila umesahau kitu kimoja. Umesahau tumesoma andiko kwamba anawapa neema inayozidi. Acha uwe neema inayozidi. Warumi 8:15, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Haleluya.
Amen.
Hatuna woga tena.
Amina.
Yakikushinda sema tu Aba.
Amina.
Neno Aba ni jina la Kiaramu ambayo ndio lugha alikuwa anatumia Yesu wakati huo. Najua tumeambiwa Kigiriki na nini. Kigiriki ni lugha official ya kuandikia. Ila lugha ya kutamka wakati huo walikuwa wanatumia Kiaramu.
Waebrania walikuwa wanachanganya lugha mbili hizo tatu, Kiebrania, Kiaramu pamoja na Kigiriki. Lakini ilikuwa ni marufuku kwa mtoto wa Kiebrania kutumia jina la Kiyunani kumwita baba yake. Lakini ilikuwa ni marufuku kwa mtumwa kutumia jina Aba kwa bosi wake. Ni mtoto wa kuzaliwa pekee ndiye alikuwa anatumia neno Aba. Huyo ndiye anaweza akaita Aba. Tayari anashtuka, ni mwanangu ananiita huyo. Ile roho tuliyopewa ndani yetu inatuambia wewe sio mtumwa tena. Hata hii lugha sema sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Angalia Wagalatia 4:6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana. Ai, umesikia hiyo eh? Ninyi mmekuwa nani? Wana. Kuna sasa sijui wachawi, sijui nani wanakusumbua, sijui ukoo wenu kuna wao watu wa mizimu. Ukifika pale kuna saa unawaza nitaombaje? Mpe shetani taarifa. Mwambie shetani, ni mizimu ya huko, nisikilizeni. Aliyekanyaga hapa sio wa ukoo wa Mmbaga, ni wa Mungu. Kwa mambo ya mizimu mizimu, mkinigusa mmegusa mboni ya mkuu. Sasa kwa sababu unaoga, unasema nikisema hivi wakinigeukia nitafanyaje? Hofu. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliaye Aba, yaani Baba. Naomba tusimame. Utambulisho gani ambao nataka uende nao katika maombi? Ni siri hii uende nayo siku zote. Jua wewe ni mtoto wa Mungu. Na kama wewe ni mtoto wa Mungu, kuna lugha ambayo hata kama huwezi kujieleza vizuri, ila Roho wa Mungu ataieleza, maana ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Usiingie kwenye maombi ukaondoka na hatia tena. Dhambi zako zimesamehewa. Usiingie kwenye maombi ukasema lakini kuna hiki na hiki sijamwambia Mungu. Ni kumshusha Mungu hadhi. Mimi nakutana na watu tunafanya maombi pamoja, tumemaliza kusema amen. Anakuambia pastor, kuna kitu nilisahau. Sasa tumeshasema amen, tumeshaifunga. Umesahau nini? Yaani anaona kana kwamba kwa vile hakutamka hakitafanywa. Wamesahau kuna andiko linasema hivi, ashukuriwe yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu na makubwa kuliko tuombavyo. Kuna saa unaomba Roho Mungu anasema amesahau cha msingi. Yaani Roho Mungu kabisa anakusikiliza unavyoomba sasa amesahau. Ameomba apewe baraka ya uchumi, amesahau kuwa baraka ya uchumi inakuja na kiburi. Ila kwa kuwa hakuomba hicho mpaka kiburi kitamuondolea pia. Mungu anajua lugha ya ndani. Anasema hivi, sikiliza maneno haya. Wafilipi 4:6, nataka niyaongee mkiwa mmesimama. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Omba kama mtoto, lakini hili fungu la mwisho ili usilisahau. Kwa kuwa naongea na idadi kubwa ni akina mama, wa baba wako wachache hapa. Nafikiri 99% ni ya wamama ndio wako hapa. Wanaume hapa tuko wachache kweli kweli. Mkiamua kutunyonga hapa mnatumaliza. Wamama, hii lugha mtanielewa zaidi. Unapopika chakula ili kiwe kitamu, si kuna mchanganyo, unajua kuchanganya eh? Nasema changanya na hiki, changanya na hiki, changanya na hiki. Ili fungu la Filipi ukalisome vizuri, ili maombi yako yawe vizuri lazima awe na mchanganyo. Mchanganyo umeusikia vizuri hapo? Na urudie tena ili tuingie kwenye maombi uweze kuelewa kabla sijamaliza. Huu mchanganyo ukiuelewa vizuri. Jamani, msijisumbue kwa neno, bali kwa kila neno kwa kusali na unajua maana ya kusali? Eh? Oh, kusali ni kutambua ukuu wa Mungu. Nani aliyesalisha leo? Maombi yako lazima umtambue Mungu ni mkuu. Usipotamka hili katika ulimwengu wa roho ni kana kwamba ni dhaifu. Ukipiga magoti mwambie Mungu ninakutambua, hakuna Mungu kama wewe. Hiyo ndio sala. Alafu na kuomba ndipo utaje mambo yako. Alafu anasema pamoja na kushukuru. Ni sawa nimwambie mtu uchukue maziwa weka tangawizi pamoja na. Sasa maombi yenu mengi yanakosa ladha kwa sababu hajachanganywa na kushukuru. Umeomba mpaka mwisho hamna chochote.
Fanya hivi katika maombi yako, utakuja siku moja kucomment tu, hata kwenye hubiri hili ukiniona utacomment kwamba nimeona. Na mimi nakupa mfano. Baba Mungu wangu, nimemtambua kama Baba, ninakushukuru kwa upendo wako na neema ulionipa. Asante kwa kuwa mimi ni mtoto wako. Neema ulionipa ni kubwa, ninakushukuru. Hiyo ni sala. Mungu kama wewe hayupo, ufananisho na nini? Katikati ya miungu utabaki kuwa Mungu. Ninakuomba unisaidie nipate ada ya watoto, kwa kuwa wewe ni mmiliki wa kila kitu. Ninakushukuru maana tayari ada nimepata. Watoto ni wa kwako, shule ni ya kwako, pesa ni za kwako. Asante kwa kuwa mwaka fulani nilikuomba hiki ukanipa, pamoja na kushukuru. Nasikia hiyo sentensi, eh? Pamoja na kushukuru. Anza kutaja vitu alivyokusaidia huko nyuma, ukiendelea kushukuru, maombi yako yanakuwa na harufu nzuri. Moja kwa moja. Hujajaza tu nahitaji, nataka, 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 nataka. Kwani hajakusaidia? Changanya na kushukuru. Mwambie asante, asante, asante. Usije ukakosea hili. Ukishamaliza hapa, kesho ukiomba utakumbushwa tena kuombea ada. Usije ukaombea ada tena kesho, utaharibu maombi. Ulishamwambia akupe ada, kwa unarudia tena, Baba naomba tena ada. Shetani anasema hamna kitu hapa. Anasema nifanye nini? Mwambie ninakushukuru kwa kuwa nilichokuambia jana kimetendeka. Shetani atakwambia kimetendeka wapi wakati mtoto anafukuzwa shule? Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Na Yesu anaongeza anasema, amina nawaambieni, yeyote atakayemwambia mlima huu ng'oka, wala asione shaka nafsini mwake, ila aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, yatakuwa yake. Kabla hujaona katika ulimwengu wa mwili, yaone katika ulimwengu wa roho. Ona mtoto wako akienda shule, ona akiwa amebeba mkoba anaenda shuleni, ona akiwa amepeleka ile benki slip anamkabidhi mwalimu. Ona, ona, ona kwa njia ya imani, ona anakwenda kabisa, ona akiwa anakabidhi kabisa. Alafu ukiona anakwenda anakabidhi, sema asante Yesu, maana mtoto wangu amerudi shule. Ukifungua macho ya nyama yatakwambia ada haipo. Mwambie wewe muongo, wewe muongo, wewe muongo, ipo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sema usimzimishe roho. Kuna msukumo ndani yangu Roho Mtakatifu ananiletea, nisimzimishe. Kuna mtu mimi sikujui, kwa hiyo sihusiani na kukufahamu kabisa kabisa kabisa, lakini umekuja hapa kwenye mkutano, huna amani kabisa kwa sababu ya sijui niseme, tusimzimishe roho. Kuna message ulipokea ya deni ili kukosesha amani. Njoo hapa mbele. Sitaki kusema zaidi ya hapo. Message ulipokea ilikukosesha amani kabisa, na hata ukiwaza hivi amani inapotea. Sitaki kuongea zaidi ya hapo, lakini wewe tembea. Ila ukitaka Roho Mtakatifu aseme zaidi, pia anaweza akasema, maana sio mtu mmoja aliyepokea hiki ninachokisema, na Mungu anabariki kwa pamoja. Ikishatosha nitasema imetosha, lakini sogea tu. Mimi sijui na kuomba baada hapo usije ukanifuata kabisa kunisimulia. Ukinifuata kunisimulia umenifanya kuwa Mungu. Kwa hiyo usije ukanifuata, utakuwa umeharibu kila kitu. Maana mimi sihusiki. Mimi sijui chochote. Yaani mimi sihusiki. Kwa hiyo usije ukanifuata kabisa. Pastor, unajua kile ulichosema pale ilikuwa ni hivi. Usije ukanifuata maana sihusiki.
Hata mwenyewe nilikuwa nagombana na Mungu, mmeona mpaka nikadondosha simu, maana nilikuwa na struggle, Mungu nalisemaje, nitaliwekaje? Mbona niliko straight sana? Na mimi nilikuwa napambana ndani ya moyo wangu nasema, kwa hiyo narudia tena, usije ukanifuata kabisa kabisa kabisa. Kama anayekusaidia ni Mungu, acha Mungu ndiye akusaidie, mimi sihusiki. Kila unachokigusa, yani ikatokea sasa hivi, ili ni kundi lingine samahani. Yani ikatokea sasa hivi unapewa hata milioni 10 itapotea, yani utashangaa tu hakuna. Umeshasaidiwa kiasi kwamba hata wale ambao wanakusaidia saa nyingine unaona aibu. Kwa sababu hata ukifanya, yani hata akikupa chochote sasa hivi hapa kinapotea tu. Yani inaisha hivyo. Njoo huku mbele. Narudia tena baada ya hapo, simamia tu hapo karibu. Usije ukanifuata baada ya hapa tafadhali sana nakusihi. Maana sihusiki katika hili. Yaani mpaka unawaza hata wakikupa itakuwaje, maana ukipewa yani havizai. Nitaenda ya mwisho sasa. Huyu wa mwisho yeye atawakilisha watu wengi, na wachungaji walioko hapa watamshika mkono. Ikiwa ni zaidi ya mmoja, basi wachungaji watajua namna watakavyo washika hao, maana hili ni zito kidogo. Kuna ndugu yako yuko ICU. Usije tu ukasikia nimesema hivi ukasema hivi sina ndugu kweli yuko ICU. Yaani unaanza kutafuta, sio wewe unaongea habari zako. Yaani kuna ndugu yako yuko ICU na moyo wako umeguswa kabisa na maumivu kabisa, hakuna tumaini. Hata ulipokanyaga hapa ulisema nikienda kule nikipata fursa nitataja jina lake mbele za Mungu. Wewe utakuja kusimama hapo katikati, watu wa kamera watatuelekeza sehemu ya kusema hii tusije tukazuia. Lakini ndugu yuko ICU. Nimesema usije kuanza kutafuta akilini kwamba hivi sina ndugu kwa ICU. Sio wewe nayeongea habari zako. Mimi naongea yule mtu ambaye straight hata ulivyokuja hapa ulisema kwa ajili ya yule ikitokea nafasi nitakwenda na kutaja jina lake. Njoo tu hapa nyuma ya mbele ya kibweta, sio niseme ni mbele ya kibweta. Alafu wachungaji watakuja hapo wakiwa wameshika mikono ninyi, mtawakilisha kundi la watu walio wengi na Mungu anakwenda kutenda kwa ajili yao. Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu uning'azia, na nikiridhisha atanidumisha. Tamini niti kuamini njia pekee ni ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Nyinyi mliokuja kwa ajili ya hao ndugu, mshikane mikono, alafu na mtashikana na wachungaji mikono yenu, mtengeneze kama kaduara fulani hivi. Watumishi wa Mungu wamewekwa na Bwana kwa ajili ya jambo hili. Giza sina kwangu wala hata wingu. Yeye mara hufanya nini jamani? Huviondoa. Ukiamini hili, Mungu anakwenda kutenda kitu kwa ajili yako. Ila usisahau, kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu. Usiweke maneno ya mtu mwingine yote kwenye akili yako. Weka maneno ya Bwana. Na unatendewa sio kwa sababu ya wema wako, haki ya Kristo Yesu.
Fumba macho yako sasa. Mwambie Mungu ile changamoto yako ndani ya moyo wako sasa, itaje kwa jina. Ikiwa ni mgonjwa yuko ICU, taja jina lake. Na wale ambao mnatuangalia kwa njia ya television pale ulipo, Mungu wetu hana mipaka. Ndani ya moyo wako na wewe shiriki maombi haya, utaona matokeo ya kile ambacho Mungu anakwenda kutenda. Mfalme wa amani, Mungu mkuu, tunakutukuza wewe ni Baba yetu. Tumeenda kwenye maombi bila utambulisho, ila amesema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto. Sisi ni watoto wako. Asante kwa neema uliyotupatia. Lakini tukiwa tumesimama namna hii, tunakiri katika ulimwengu wa roho hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe huna mwanzo na wala huna mwisho. Miungu mingine inajiita miungu lakini sio miungu. Wewe uliumba kila kitu, wao waliumbwa. Wao wana mwisho wao, na mwisho wao ni katika jehanamu ya moto, ila wewe unadumu milele. Kila kitu ni chako, unamiliki kila kitu. Ndio maana tuna ujasiri wa kuja kwako kukuomba, maana tunajua una uwezo. Usingekuwa nao tusingekuja, ila tumekuja kwako maana uwezo huo unao. Nami nakusihi Mfalme wa amani, watoto wako wamekuja hapa mbele, neema ya kulipa madeni, neema ya kuondokana na mzigo wa madeni, ni neema ndio tunayohitaji. Hatuna haki ya kwetu sisi ila ya Kristo Yesu. Watendee kwa neema, kwa sababu baadhi ya mikopo waliingia kwa ujinga na kwa upumbavu wao, ila hujawahi kumtupa mtoto wako hata mmoja. Na hii ahadi naiomba ukatende leo, kwa sababu ni baba yetu. Uliwauliza, nani katikati yenu ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Ukasema ninyi mlio waovu mnajua kuwapatia watoto wenu vipawa vyema. Je, si zaidi baba yenu aliye mbinguni? Kumbe wewe ni baba. Tenda muujiza. Wako ambao hawaamini hili, kwa miujiza hii wafanye waamini. Baba, mtoto wako mmoja akakiri kabisa kwamba Mungu alinilipia deni.
Amina.
Na utakapolimaliza msemeshe maneno kama yale uliyomwambia yule mwanamke, usitende dhambi tena. Nao ukamfundisha asirudie tena ujinga ule. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako waliopiga hatua na kuja hapa mbele. Mikono yao imejaa vitu vya ajabu. Kila anachokishika hakiendi, kila anachogusa hakizai, akipewa fedha haitokezi. Damu yako ikatakase mikono hiyo, iwe ni mikosi, balaa vipotee kwa jina la Yesu. Na kwa kuwa umewatuma kufanya kazi, likatimia andiko lako, zitabarikiwa kazi za mikono yako. Wasikae kivivu, waende wakafanye kazi. Lakini watafanyaje kazi kama kuna laana mikononi? Ukawabariki mikono yao. Ninaomba kwa ajili ya hao waliokuja, kwa ajili ya ndugu zao ambao ni wagonjwa. Nani kati yetu alijua kwamba kuna mtu yuko ICU? Wewe unajua, umemuona. Madaktari wanaomhudumia katika muda huu wawe ni maumbo tu ya kibinadamu, lakini wakawe ni malaika wanaofanya kazi. Wajaze hekima na maarifa, wasaidie kujua tatizo liko wapi, na hata pengine panapohitajika muujiza, tena muujiza. Na hata kabla hatujafunga vipindi hivi jioni, mmoja akapokea simu ya kwamba mgonjwa ameinuka, mgonjwa ameanza kula vizuri, mgonjwa ameanza kuongea, ili sifa irudi kwako. Tulikuomba kwa ajili ya kimbunga kama taifa, pamoja na kwamba kuna madhara tumeyaona, lakini wamekiri watu wa hali ya hewa, kasi imepungua. Nani Punguza kasi ya upepo. Ni wewe. Na kwa kuwa umepunguza kasi ya upepo, umedhibiti. Naomba ukadhibiti misukosuko katika maisha ya watoto wako. Kuna wagonjwa waliokuja hapa wakapokea uponyaji. Kuna mtu amekuja hapa ana msongo, Baba mpe amani. Amani ipitayo fahamu ya kibinadamu. Wakati mwingine benki akaunti yake haitasoma tofauti, lakini utamuonyesha katika macho ya rohoni, dunia na vyote vijazavyo ni mali yako. Mpe amani na furaha. Kuna mwingine nyumbani kwake hata anawaza anarudije, maana ni kama jela hivi. Tangulia mfalme wa amani, ukalete amani katika ile familia. Nami ninakusihi sasa, ikiwa yuko mtoto wako alifanya maagano na miungu mingine kwa kwenda kwa waganga, kwa kwenda kwenye matambiko, anapositisha ile mikataba, muunganishe na mkataba wa mbinguni. Unapomsamehe dhambi ya kwenda kule, muoshe na mauchafu aliyotoka nayo kule, ili huku akawe safi bila madhara yoyote. Watoto wa kwake wakabarikiwe. Kuna watoto wa kibiolojia waliotoka tumboni mwake wakabarikiwe. Kuna watoto uliompa sio wa kibiolojia, nao ukawatakase kama wa biolojia. Kuna mtu yuko hapa umempa kulea watoto, kwa kitendo cha kumpa tu wakatakaswe pia, wakaondokane na mikosi yote. Kwako kuna usalama. Natangaza kufanikiwa kwao kwa jina la Yesu Kristo. Biashara zao zikafanikiwe. Wenye misukosuko kazini, ukatangulie wewe Mungu, ukaondoe maadui zote, ukawape ushindi. Anayehitaji ndoa yenye amani ukampatie. Wako mabinti hawajaolewa, wape hekima ya kutambua yupi ni wa kwake, na ikiwa yuko ambaye sio wa kwake, mpeperushe mapema ili akabaki na kile ambacho ni cha kwako tu. Ninakutukuza, maana hata vijana wa kiume unakwenda kuwatendea vivi hivi. Watoto walioko hapo wakabarikiwe. Ni kwako pekee tunategemea, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi, sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambi. Naomba unitazame sasa. Pale ofisini kwako ukiweza, iwe ni kompyuta unayoitumia, andika kadi ndogo tu yenye maneno haya: mimi ni mtoto wa Mungu, ninapendwa, ili macho yako yaangalie pale kwanza. Ikiwa ni bafuni kwako unapenda kuweka, weka. Yaani natamani ukiamka asubuhi jicho lako cha kwanza ione, mimi ni mtoto wa Mungu, ninapendwa. Tunahitaji kudelete, kufuta kila kibaya kilichoingizwa. Na utakifutaje? Kwa kukiri, kwa kutamka. Kiri. Najua kuna changamoto umezipitia, ziwe historia. Anza kukiri ushindi kuanzia sasa. Anza kukiri ushindi kuanzia sasa. Pale kwenye biashara yako ukifika, itamkie neno. Najua mawazo yatakuja mabaya, hiyo ni kawaida, usije ukashangaa. Yatakuja. Ukifika pale unasema itakuwa kuwaje? Sema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Najua kuna unanitazama una ugonjwa ambao umeambiwa hauna tiba. Lakini nataka nikwambie, sema maneno yafuatayo: mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Acha Bwana akutamkie mema. Ondoka na ushindi, jibariki kabla ya kubarikiwa. Nenda na utambulisho huu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kumbuka ile sentensi tumesoma, huyu wa fulani wa fulani, lakini Adamu wa Mungu. Kama Adamu ni wa Mungu, na mimi ni wa Mungu pia. Ndiyo maana alipoasi malaika hakuja Yesu kufa, ila ulipoasi wewe alikuja, maana wewe utambulisho wako ni wa mbinguni.
Nayo mavumbi hurudia nchi yalikotoka, nayo roho humrudia Mungu aliyoitoa. Katika ufufuo Mungu atakupa mwili mwingine, lakini hakupi pumzi nyingine. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Yakikushinda yote, fanya hili. Ukiamka asubuhi, nenda kwenye kioo. Angalia yule mtu unayemwona pale kwenye kioo, mwambie maneno haya, unapendwa na Baba yako wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako hapo haraka haraka. Mwangalie jirani yako, mwambie napendwa na Baba yako wa mbinguni. Mwambie kila jema ni lako na kila baraka ni yako. Mwambie jifunze tu kunyenyekea.